Shalom shalom, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepata kuiona siku nyingine mpya katika maisha yetu. Tuna kila sababu ya kulitukuza jina la Bwana kwa sababu, mpendwa wangu, wapo wengi sana wangetamani kuiona siku ya leo lakini hawakubahatika. Hivyo basi ni zawadi tuliyopewa na Mungu katika maisha yetu. Acha tumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema katika maisha yetu. Haleluya. Ni wakati mwingine tena wa ibada. Acha tumwalike Mungu aanze na sisi na aweze kumaliza na sisi, kwa sababu hatuna tunaloliweza bila yeye. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukutukuza, mfalme wa ajabu. Asante kwa sababu tumeweza kuiona siku nyingine katika maisha yetu. Ni kwa wema wako Bwana, si kwamba sisi tumekuwa wakamilifu kuliko hao ndugu zetu waliotangulia, lakini ni wema na upendo wako katika maisha yetu. Bwana, tunasema asante na jina lako liinuliwe. Ni wakati mwingine wa ibada, mfalme wa ajabu, tunakualika uweze kuanza na sisi na umalize na sisi. Hatuna tunaloliweza bila wewe mfalme. Nitumie kama chombo chako Baba, lakini siwezi peke yangu. Ndio maana ninakualika ili uwepo wako uweze kutawala. Haleluya. Wabariki watoto wako wanaoifuatilia ibada wakati huu, mfalme wa ajabu, uweze kukidhi mahitaji yao, kwa sababu wewe ni Mungu uwezaye yote. Roho Mtakatifu, tunakualika, uwepo wako unatosha. Uwepo wako mfalme unatosha. Hatuwezi bila wewe, sisi sote hatuwezi, iwe ni mimi, iwe ni watoto wako, hatuwezi bila wewe mfalme. Na tunakuomba msamaha Jehova, tunakuja katika moyo wa toba na msamaha. Tunajua sisi ni wakosefu na wenye dhambi. Tukisema sisi ni wakamilifu tutakuwa ni waongo. Sisi ni dhaifu na tunakosa hapa na pale. Basi tunakuomba mfalme, utusamehe na utufanye kwa upya, utusafishe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ili tuweze kuwa wakamilifu mbele zako. Hatuwezi Baba, hatuwezi, sisi ni dhaifu sana katika maisha yetu. Lakini asante mfalme wetu kwamba ulimtoa mwanao wa pekee akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunakushukuru na tunaliinua jina lako mfalme wa ajabu. Asante kwamba umetusafisha na kututakasa mfalme, ili tukalisikilize neno lako tukiwa wasafi mbele zako. Wabariki watoto wako na uwatendee yaliyo mema katika maisha yao. Jina lako liinuliwe na libarikiwe mfalme wangu. Asante, ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen, amen. Haleluya, mtoto wa Mungu. Ni wakati wa ibada. Chukua Biblia yako tunapokwenda kulisoma neno la Mungu, na wewe ukiwa unasoma inakuwa ni bora zaidi. Haleluya. Tunakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Msomaji wa Biblia, chukua Biblia yako. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 37. Haleluya. Mstari wa 37, mstari wake wa 37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Haleluya. Mpendwa, Bwana asifiwe sana. Nadhani umelisikia neno la Mungu tulilolisoma. Na ukiwa na muda, tafuta muda uweze kuisoma hii sura ya 17 yote, ndio utazidi kubarikiwa na neno la Mungu. Hapa mimi nasoma mistari michache, lakini we ukiwa na muda wako wa kulisoma neno la Mungu utazidi kufunuliwa yaliyo mengi zaidi. Hapa kuna habari inayotuonyesha jinsi Waisraeli walikuwa na vita na Wafilisti. Haleluya. Walikuwa na vita. Mfalme Sauli akaondoka na vijana wengi katika nchi yake, wakaenda vitani kwenda kupambana na Wafilisti. Lakini Wafilisti walikuwa na nguvu zaidi kuliko Waisraeli. Na Sauli na wale vijana wote wa kijijini kwake au nchini huko walikokuwa na tawala wengi, pamoja na kwamba walikuwa wameondoka naye wengi, lakini bado walikuwa hawajiwezi kabisa mbele ya Wafilisti. Yaani walikuwa dhaifu mbele ya Wafilisti. Na kwenye kundi la Wafilisti kulikuwa na shujaa mmoja aliyekuwa anaitwa Goliath. Huyu Goliath alikuwa tishio kwa Waisraeli. Ni kwamba walipokuwa vitani, katikati kulikuwa na bonde.
Nataka ukipata muda uisome hii sura ya 17 yote. Haya yote ninakueleza ili uweze kuelewa ninachotaka kukiongelea. Haleluya. Tunachokwenda kukiongelea katika sura hii ya 17 mstari wa 37. Kwa hiyo nimeanzia juu kidogo kwenye maelezo yangu. Haleluya. Ndio maana nimesema ukiweza usome sura ya 17 yote. Kwa hiyo walipokuwa vitani, katikati yao kulikuwa na bonde. Wafilisti wakiwa ng'ambo, Waisraeli wakiwa ng'ambo nyingine. Basi wote walikuwa tayari kwa ajili ya vita. Lakini Waisraeli walikuwa ni waoga kwa sababu walikuwa wanatishiwa na huyu Goliath ambaye alikuwa ni mmoja wa Wafilisti, alikuwa shujaa. Siku zote alikuwa akitoka anakuja mbele za Waisraeli, yani yuko mbele za Wafilisti na anawafesi, anawaangalia Waisraeli, anasema haya, nimekuja. Ni nani kati yenu Mwisraeli ambaye yuko tayari kuja kupambana na mimi? Ni nani ana uwezo? Na nasikia Biblia inavyosema alikuwa ni mtu mwenye umbo la ajabu, mrefu, mnene, na mavazi yake yalikuwa yanatisha. Alikuwa ni mtu wa kutisha. Huyo Goliath alikuwa ni mtu wa kutisha. Yaani Waisraeli wote, Sauli na wale vijana wote walioko vitani, wakimwangalia yule Mfilisti na wakisikia maneno anayoyasema ya kujitapa na kujigamba, wote wanaogopa, wote wanatetemeka. Hakuna hata mmoja aliyewahi kujitokeza kutoka kwa Waisraeli kwenda kupambana na yule Mfilisti. Wote walikuwa ni waoga. Yaani anawatisha kwa yale maneno anayoyasema na jinsi umbo lake lilivyo na mavazi aliyoyavaa na yule kijana ambaye yuko naye aliyemsaidia kubeba silaha anazokwenda kuzitumia kupambana na Waisraeli. Basi Waisraeli wote, Sauli na vijana wote wanatetemeka, kundi lote linatetemeka. Hakuna hata mmoja aliyewahi kujitokeza kupambana na Goliath kati yao Waisraeli. Basi asubuhi anaamka, anakuja mbele zao, yani wanaangaliana, wengine wako ng'ambo na hawa wako ng'ambo. Ni nani yuko tayari kuja kupambana na mimi? Anawatukana, anamkejeli Mungu wao, Mungu wa Waisraeli. Anasema kwamba ni nani huyu shujaa ambaye ni Mwisraeli yuko kati yenu, aje tupambane. Mkitushinda tutakuwa watumwa wenu, na sisi tukiwashinda mtakuwa watumwa wetu. Basi kila siku asubuhi na jioni anawatesa kwa maneno ya kuwakejeli. Mpendwa wangu, inawezekana akawa yupo Goliath mbele yako ambaye kila siku anakuambia maneno ya kukukejeli na kukutukana na kukuonyesha kwamba Mungu wako hawezi, hana analoliweza, na kumtukana Mungu wako, kukosesha amani. Labda nao unatetemeka kwa ajili ya huyo Goliath aliye mbele yako. Labda huyo Goliath kwako ni ugonjwa ambao umekukosesha amani, unao miaka na miaka. Labda madaktari wanakuambia kwamba haiwezekani. Labda huyo Goliath ni madeni ambayo yako mbele yako, uchumi wako hauko vizuri. Unazisikia kabisa sauti ndani yako zinakwambia kwamba hautaweza, huwezi kulivuka hili, Mungu wako hawezi. Je, angeweza si angekutetea? Goliath mchukulie kwamba ni tatizo lile gumu ambalo liko mbele yako. Sijui kuna mlima kiasi gani mbele yako, na sijui changamoto ulionayo mbele yako, lakini hiyo changamoto hebu ione kama Goliath alivyokuwa ni tatizo gumu mbele ya Waisraeli. Lakini mpendwa wangu, nimekuja kuambia kwamba Goliath yeyote aliyeko mbele yako bado Mungu anaweza kumuondoa. Bado Mungu ni mtetezi wako, Mungu ndo kimbilio lako. Mkimbilie Mungu, mwambie kwamba Bwana, siwezi bila wewe. Huyu Goliath ananitesa, anakukejeli Mungu, anajaribu hata kukutukana wewe, ananionyesha kwamba Mungu wangu hawezi, ameshindwa. Bwana, pambana na huyu Goliath kwa sababu mimi siwezi. Mtumaini Mungu. Mtumaini Mungu na umueleze yote. Mwendee Mungu, piga magoti mbele za Mungu, muonyeshe ni Goliath gani aliyeko mbele yako. Mungu yuko tayari kukutetea na kukupigania. Haleluya. Basi Waisraeli waliendelea kuteseka hivyo muda si mfupi, waliendelea kuteseka muda mrefu, lakini hakuwahi kuonekana mmoja wa Waisraeli aliyeweza kupambana na Goliath. Basi ikawa Daudi aliyekuwa ni mtoto wa mwisho kwenye familia yao, akatumwa na baba yake kwenda kuwatembelea ndugu zake ambao walienda na Sauli kupigana, walienda na Sauli kwenye vita. Baba yake akamwambiaje? Wapelekee ndugu zako chakula, nenda kawaone, ujue hali zao zikoje, uje uniletee habari. Basi Daudi alivyokwenda kuwapelekea ndugu zake chakula, Alipofika, mara tu alipofika, baada ya kukabidhi kile chakula alichokipeleka, baada ya kufika, basi akatokea yule shujaa Goliath, akaja kwa maneno yake ya kejeli na kashfa kama alivyozoea, anatembea kiujasiri, anajionyesha kabisa kwamba yeye ni bosi, hakuna anayeweza kupambana naye. Akatokea na maneno yake. Basi Daudi akasimama na akasikiliza yale maneno. Akawaona Waisraeli wote wametulia, akawaona walivyo na uoga, akaona hakuna aliyejitokeza kwenda kupambana na huyu Goliath. Kuanzia Sauli, mfalme Sauli na vijana wote, jeshi zima, kundi zima likawa limetulia kama wameloana vile, kama wamemwagiwa maji. Hakuna aliyeweza hata kutoa neno lolote la kuweza kumjibu Goliath. Wote wakakaa kimya, wakawa tu wananong'onezana, hivi huyu kweli amekuja tena na maneno yake, amekuja kumtukana Mungu wetu, amekuja kutukejeli. Hivi wanasema maneno ya chini chini, lakini hakuna aliyeweza kujitokeza kwenda kupigana naye. Basi Daudi akasikiliza hayo maneno yakamkela, hakuweza kuvumilia maneno yale ya Goliath, huyu shujaa anayemtukana Mungu wao, Mungu wa Waisraeli, Mungu mweza wa yote. Daudi hakuweza kuvumilia, akauliza, ni nani huyu anayethubutu kumtukana Mungu wetu? Kwa nini inakuwa hivi? Anashangaa kwamba hakuna anayejitokeza kwenda kupigana naye. Daudi hakuweza kuelewa, akashangaa. Basi akawaambia kwamba mimi nakwenda kupigana naye, siwezi kuvumilia mtu anayemtukana Mungu wetu, Mungu wa Waisraeli, siwezi kuvumilia. Wakashangaa, katoto kadogo kanakuja na ujasiri wa ajabu kwamba kako tayari kwenda kupambana na Goliath. Hawakuweza kuelewa. Basi hayo maneno wakakimbia nayo wakamwambia mfalme Sauli kwamba tumemwona mtoto mdogo aliyewaletea kaka zake chakula, mtoto wa fulani, anasema yeye anakwenda kupambana na Goliath. Sauli akashangaa, mtoto mdogo kiasi hicho anayekwenda kupambana na Goliath. Akamwambia hebu mleteni. Lakini kaka yake Daudi kwa wasiwasi akasema, huyu mdogo wangu anajifanya mjuaji, yeye ndio mdogo kwetu sote, sisi tumeshindwa, huyu Goliath wote tunamuogopa, ni kitu gani kinamfanya ajione kwamba yeye anaweza kwenda kupambana na Goliath? Basi kakake akaanza kumfokea na kumkaripia. Wewe unalopoka, wewe unajifanya kwamba una uwezo, mbona umewacha kondoo wa baba, umekuja kufanya nini hapa? Wewe unajifanya hodari. Yani akamkaripia kwa maana ya kumkatisha tamaa ili asithubutu kwenda kupigana na Goliath. Daudi akamsikiliza kaka yake, akamwacha. Akayacha maneno yake, yani akayatupa nyuma ya mgongo wake, akajifanya hamsikii, kwa sababu aliona kwamba huyu kaka yake ana nia ya kumkatisha tamaa. Na Daudi ndani yake alikuwa na ujasiri wa ajabu uliotoka kwa Mungu, na alijiona kabisa kwamba mimi nikienda kupigana na huyu shujaa, huyu Goliath anayemtukana Mungu wetu, si mimi nitakayepigana naye, ni Mungu atakayekuwa ndani yangu na makubwa yatakwenda kutendeka na huyu Goliath atashindwa. Daudi alikuwa na imani na Mungu wake kwa sababu ni mara kadhaa alishauona ukuu wa Mungu. Wakati Daudi alikuwa akichunga kondoo wa baba yake, alimuona Mungu. Mara alipokuwa anakuja simba kwenda kutoa mwana wa kondoo ndani ya kundi, Daudi alikuwa akipigana naye. Simba akitoka, anakuja dubu, anakuja kupigana na kumchukua mwana wa kondoo ndani ya kundi lile, Daudi anapigana nao. Kwa hiyo Daudi alishamuona Mungu wakati anachunga kondoo za baba yake, kwamba simba alikuja, dubu alikuja, wakitaka kumpora mwana kondoo na kumla, lakini Daudi alikuwa akipambana nao na kuwaua na kumnyang'anya yule mwana wa kondoo ndani ya mdomo wake, mdomo wa simba au mdomo wa dubu. Kwa hiyo Daudi alijua kabisa kwamba ni nguvu za Mungu, sio kwa nguvu zake aliyashinda hayo. Basi wakampeleka Daudi mbele ya Sauli. Haleluya. Alipofika mbele ya Sauli, Sauli akamwambia, wewe ni mtoto mdogo, hutaweza kwenda kupambana na huyu shujaa, huna nguvu za kupambana na Goliath. Daudi akamwambia, mtumishi wako huwa ninachunga kondoo za baba. Kwa hiyo nikiwa huko polini, huwa anakuja simba kuja kumpora mwana wa kondoo. Huwa mimi ninapigana na simba na ninamnyang'anya yule mtoto wa kondoo mpaka ninamuua simba. Hakuna simba aliyewahi kumchukua mwana kondoo na kumla, kwa sababu mimi nipo.
Na Mungu aliyeniwezesha kupigana na simba na kupigana na dubu, wote wanapokuja kuwapora wana wa kondoo, mimi napigana nao. Kwa hiyo kundi la baba limekuwa salama kwa sababu mimi napigana na hao wanyama wakali wanaokuja kuwapora watoto wa kondoo. Mungu aliyekuwa na mimi siku zote nikiwa polini na akanipa nguvu, akawa na mimi katika vita hiyo. Nimepata wapi nguvu za kumuua simba mimi? Nimepata wapi nguvu za kumuua dubu kama sio Mungu aliyekuwa na mimi? Basi huyo Mungu aliyekuwa na mimi, nikaweza kumuua simba, nikaweza kumuua dubu na kondoo za baba zikawa salama. Ndio huyo Mungu atakayekutenda makuu, atakayekwenda kuyatenda makuu, ataniwezesha. Huyu Goliath atashindwa kwa sababu Mungu wangu ana uwezo. Sie mimi nitakaye kwenda kupigana na Goliath, bali ni Mungu wangu. Kwa hiyo usiogope na usifadhaike kwa ajili ya huyu Goliath, kwa sababu Mungu wangu ana uwezo. Haleluya. Mpendo wangu, kumbuka matendo makuu ya Mungu wako aliyoyatenda katika maisha yako, kwa sababu kuna nguvu kubwa sana kwenye kukumbuka matendo ya Mungu. Unapata nguvu za kushinda jaribu ulionalo leo hii. Unakukumbuka matendo makuu ya Mungu kunaleta imani ndani ya maisha yako, kunaleta ushujaa na unakuwa na uwezo wa kushinda changamoto ulionayo kwa siku hiyo. Haleluya. Jaribu kukumbuka matendo ya Mungu na ukumbuke nguvu za Mungu zitakufanya ushinde. Utaongezewa imani, utaongezewa ushujaa. Mpendwa, usisahau matendo makuu ya Mungu. Kuna siri kubwa sana kwenye kukumbuka matendo ya Mungu, kwa sababu ndo utapata ushindi. Basi Sauli akamshangaa mtoto mwenye ushujaa, mwenye ujasiri kiasi hicho, akamwambia enenda na Mungu atakuwa na wewe. Mpendwa wangu, zidi kukisoma hii sura yote ya 17, utaweza kujua ni jinsi gani mtoto mdogo Daudi ambaye ni wa mwisho kwenye familia yake aliweza kumuua Goliati kwa jiwe moja, kwa imani, kwa sababu Mungu aliyekuwa ndani yake alikuwa ni Mungu mwenye uweza. Alikuwa na imani na Mungu wake, akajua kwamba Mungu ameshayatenda makuu sana katika maisha yangu. Mungu amekuwa na mimi siku zote nikiwa nachunga kondoo za baba yangu. Hakuna simba wala dubu wala mnyama mwingine mkali ambaye ameshawahi kumchukua mwana kondoo, kwa sababu Mungu wangu yuko na mimi na ananipa nguvu siku zote za kupambana na wanyama hawa wakali. Basi huyo Mungu aliyenilinda kwenye kucha za simba na kucha za dubu na mikononi mwa simba na mikononi mwa dubu, ndio huyo Mungu ataniwezesha kumshinda Goliati. Na kweli Daudi aliweza kumuua Goliati kwa jiwe moja. Ni imani, mpendo wangu, lile jiwe la imani. Kuwa na imani ndani yake kulimfanya amshinde Goliath. Basi nakwambia kwamba mpendwa, usijali kabisa changamoto ulizonazo, hayo magumu yasikufanye ukatetereka na kumsahau Mungu wako. Mkumbuke Mungu wako aliyekushindia vita nyingi, aliyekushindia katika magumu mengi, changamoto nyingi. Mpendwa wangu, Mungu alikushindia. Hata leo hii bado Mungu wako anaweza, hata kama ungekuwa na changamoto ya aina gani. Usisahau ukuu wa Mungu wako. Kuwa na imani na Mungu wako, mtegemee na utakwenda kushinda katika changamoto ulizonazo leo. Utakwenda kushinda. Huyo Goliath aliyeko mbele yako atashindwa, kwa sababu ukiwa na imani na Mungu wako utakwenda kushinda kwa jina la Yesu. Daudi alipigana ile vita kwa jina la Yesu. Alimuita Yesu akasema, wewe uliyenishindia vita zote nilizokutana nazo wakati nachunga kondoo wa baba, ndiye wewe unayekwenda kumshinda huyu Goliath, ndio wewe unayekwenda kupigana na Goliath, sio mimi. Lile jiwe dogo lisingeweza kumwangamiza Goliath. Mkono wa Bwana ndio ulilishika liwe jiwe ukampiga Goliath, akaanguka chini na akafa. Basi ushindi ukawa Waisraeli. Waisraeli wakashinda, wakaanza kuimba na kusherekea kwa sababu ushindi ulikuwa upande wao. Haleluya. Mwamini Mungu wako na umtumaini katika yote, utakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Haleluya. Siku zote kumbuka matendo makuu aliyoyatenda Mungu, utakwenda kushinda majaribu na matatizo ulionayo siku hii ya leo. Haleluya. Au ulionayo kwa wakati huu, kwa sababu Mungu wako habadiliki, ni yule jana, leo na kesho. Mpendo wangu, ubarikiwe na neno la Mungu. Kuwa na imani na Mungu, mtegemee, muamini, mkimbilie siku zote, na ujue kwamba Mungu wako habadiliki, ni yule yule. Mungu ni yule yule siku zote, na anaweza sana kuyatenda makuu zaidi ya yale uliyoyaona. Ubarikiwe na neno la Mungu, mpendwa wangu. Bwana, katika jina la Yesu tunakushukuru na kukuabudu, mfalme wetu wa ajabu. Asante kwa sababu ya neno lako mfalme.
Nina imani kabisa kwamba kuna mtu ambaye umeongea naye kupitia neno hili. Kuna mtu ambaye amejengeka kiimani na ameinuliwa kiimani kutokana na neno hili. Mfalme wangu, nakushukuru kwa ajili ya hilo. Zidi kuwabariki watoto wako, watendee makuu mfalme, wawezeshe kuyatenda yaliyo mema mbele zako, waweze kukuabudu na kukuamini na kulitukuza jina lako. Asante kwa sababu wewe ni mwema, utakwenda kuwabariki na kuwatendea yaliyo mema katika maisha yako. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Shalom, shalom, mtoto wa Mungu.